Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikiwa leo ni Ramadhani ya 8 kwa wale ambao walianza awali kufunga, lakini imekuwa Ramadhani ya 7 kwa wale ambao walifuatia kufunga. Ndugu zangu, leo tutembee na maneno haya. Kuna usemi unasema ad-dunya wasi'atu wa takfi liljamia, dunia ni pana na inatosha kwa matumizi ya watu wote. Dunia ni pana na inatosha kwa matumizi ya kila mtu. Usemi huu ukiutazama ni umebeba maana kubwa sana. Moja ya kile ambacho tunachokikusudia mimi, ndugu zangu, ikiwa dunia ni pana, ina uwezo wa kubeba maoni ya kila mtu, ina uwezo wa kubeba mtazamo wa kila mtu. Usiogopeshwe na uchomozaji wa vitu vipya. Kuna watu wamekuwa wanaishi katika uhasama kwa sababu wanaishi dunia ni kama sebule. Yaani dunia wamegeuza kama ni sebule lao, kwamba yeye ndo anaweza kaamua friji likae pale, TV ikae pale na nafasi imejaa. Hapana, dunia ni kubwa, watakfi liljamia, na inatosha kwa watu wote. Ukiwa na mtazamo huo, hautoona mtu akinunua gari isipokuwa utaona amekuja kutweza gari lako, kaja kubeza gari lako. Hautoona mtu kaoa mke mzuri, utaona bali amekuja kushindana na wewe, kaja kushindana na wewe kwa sababu na wewe ulioa. Hautaona mtu kajenga nyumba kwa dhiki zake, kwa shida zake na matumizi yake, bali utaona mtu amekuja kutweza nyumba yako. Hatoishi mtu maisha yake akazungumza, bali utaona amekuja kutweza udhaifu wako. Dunia ni pana, sote tunaamini, tunaona, tunaweza tukaona sote mti, lakini kila mtu akawa na mtazamo wake. Mwingine akauona mti ni kama mbao, mwingine akauona mti ni kama dawa, mwingine akauona mti ni kama mboga, na mwingine akauona mti ni kama kuni, japokuwa sote tumeutazama mti. Kwa hiyo ndugu zangu, acha kujifunga ukawa unaishi kwenye dhiki, ukawa unaishi kwenye taabu kwa sababu unataka kila mtu hawe unavyotaka wewe. Dunia si sebule. Dunia inatosha kwa matumizi ya kila mtu. Yawezekana sote tukawa tuna magari, yule gari lake likabeba mizigo, huyu gari lake likabeba abiria, yule gari lake likabeba wagonjwa, na huyu gari lake likabeba familia. Yawezekana sote tukawa tuna nyumba, yule nyumba yake ikawa ya vyumba 10 wakikaa familia, wewe ukawa ukikaa mwenyewe na watu wako, yule akawa nyumba yake wakikaa tu watu baki, huyu nyumba yake ikawa zikikaa kuku. Zote ni nyumba, ndugu zangu. Mimi nachojaribu kusema kwamba ni kuotoa hofu kwamba ukitaka kuishi kwa amani, uishi kwa salama, uone hii dunia kama ni sehemu pazuri pa kuishi. Mimi nasema dunia ni pahali pa amani. Haki ya Mungu, dunia ni pahali pa amani kama ukiamua kuishi kama hivi, ukaona kwamba hakuna mtu ambaye atakubabaisha kwa chochote. Ndugu zangu, Ramadhani tuweni pamoja. Na moja ya kitu ambacho kinatugawa sisi kama Waislamu na kutupeperusha ni watu kutaka kuambukizana mitazamo na kuona mtu asiyeona kama unavyoona wewe basi kaona sivyo. Mtu kama hakuona. Kwa hiyo kunasema watu mawazo yao kwamba mimi mawazo yangu kwamba kununua nyumba ama kujenga nyumba ndio maisha, umeyapatia. Hivyo mtu akikupinga, mimi sinunui nyumba, mimi nanunua gari, au mimi nafanya biashara, au mimi sihitaji kumiliki, unaona amepotea, unaona kama amekupinga. Hapana, ni mitazamo tu. Katazama hivyo, kaona hivyo, jaribu kumuelekeza, kumbembeleza, kutoa ushahidi, kusimamia msimamo. Hata asipoelewa si ugomvi. Sisi sote ni watu, itabaki kuwa watu, itabaki kuwa binadamu. Ukitaka kuishi maisha mazuri, ifanye dunia kuwa pana. Huyu amekukataa, kwa nini ukae na jakajaka la moyo kusema kanikataa, sasa nitaishije? Mkaangalie dunia ina wanaume wangapi, ina wanawake wangapi, ina wazee wangapi, ina vijana wangapi, ina watoto wangapi. Dunia ni pana sana. Mimi nitamuona kichaa yule ambaye amekataliwa na jamii fulani, watu fulani wamemkataa, Alafu akakaa ana jekejeke la moyo kwamba wamenikataa. Wewe hujatembea. Umeifanya dunia kuwa ni kijiji. Umeifanya dunia kuwa ni kijiji. Usifanye dunia kuwa ni sebule lako lenye kuta nne, ukawa unaona kijiko kile pale, kochi lile pale, TV ile pale. Ifanye dunia kuwa ni uwanja mpana, kila mmoja atacheza vile anajisikia. Wala dunia si kama ule usemi wa kusema tuliza bori mpira mdogo, tuliza bori uwanja mdogo. Hapana, bali dunia cheza utakavyo. Yaani Allah anasema kwenye Suratul Yasin kama sikosei, anasema penye mjuzi pana mjuzi. Yaani wewe cheza uchezavyo, yupo mjanja kupita wewe. Ruka urukavyo, yupo anayeruka kupita wewe. Kuwa mzuri wavyo, yupo kisu kupita wewe. Kuwa ya dunia ni pana, ndugu zangu. Mimi hata ili kueleza nadhani mmenielewa vizuri sana. Min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, alhamdulillahi rabbil alamin. Alhabibi Yahya, ma'a salam wa jazakumullahu khair.
Hakuna amebakia wewe tu, wahurumie ewe Mola wetu, wape nusra waishi kama.